Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good guys, and I hope you are also good wherever you are guys. Thank you so much for those who are subscribing to my YouTube channel, and if you haven't done so, kindly consider subscribing guys. And guys, sijui kama mumeona na mume witness the doings of God. Sijui kama mume witness the power of God. Sijui kama mume witness venye Mungu anafanyanga kazi. Na if you have been following this woman by name Mama Joyner, najua umesoma mengi. Kitu ya kwanza mimi nimesoma nikajua mganga hana nguvu, hana nguvu zozote, ni mwizi na ni kudanganya anadanganyana. Sababu ebu angalieni huyu Penina ameishi kwenda kwa Sharif, kwa Harif, huyu mwenye anaitwa Ngao sai. Ameishi kwenda huko akifikiria ni mambo anafanyiwa, lakini kumbe mwanaume mganga alilusi nguvu kitambo. Na amekuja hapo akasema ile nguvu yenye iko na Mama Joyner imemshida, imemeki kazi yake ya uganga ikasambaratika. Kwa hivyo Mungu wetu ako na nguvu guys. Wewe kama unajua umeokoka, hiyo ni kitu unafaa kuringa nayo sana. Hiyo ni kitu unafaa kila time unakaa unasema thank you. Sababu kuokoka guys si ati ni venye tunafikirianga. And by the way, Mama Joyner, you have taught me a lot. Nimesoma sana kwako, nimesoma mambo mingi sana. And guys, let me tell you, from the day I started following Mama Joyner, nilikuwa naamka nikiamka saa 9 na kuwa tu ni ile usingizi inanibeba, nasema our father na malizana. But from the day niliangalia the strength yenye iko kwake ya maombi, niliamua na nikaambia Mungu, hata mimi Mungu nipe nguvu, niongeze nguvu ya kuamka saa 9 kuomba. And let me tell you guys, from that day I can witness that there is power in the Lord. Guys, mimi nimefurahi na Mama Joyner. Ebu angalia, naombea Ngao. Anaombea Ngao, lakini Penina ako hapo anamzunguka akimuuliza umeniacha na nani? Kwa nini unaenda? Kwa nini unakubali kuombewa? You see, yani shetani afurahingi watu wakiombewa. Na and so kitu kingine nimekuja kusoma, guys, hata waganga wanaendanga kanisa. Na kama hujasoma hilo, fuatilia hiyo video, utakuja kujua ile kiti yenye unaendanga kukalia kanisani, hata huyo mganga ako hapo next. Alikuja mission zake, alikuja kuangalia ni wangapi ataharibia maisha, so hata yeye ako pale. Hebu angalia huyu mwanaume Harif ama ni Ngao, anajua Biblia, anajua that Nebukadneza alikula nyasi. Anajua maombi, anaomba vizuri sana. And my dear guys, do you know wakati hawa watu wenye wanaitwa waganga, hawa watu wakiokoka, hawa watu ndio wako na nyota kubwa sana ya wokovu. Hawa watu ndio mapasta. Na ndio unakuta wamejiingiza kwa uchawi, wamejiingiza kwa uganga. Hebu angalieni muone huyu mwanaume anajua kuomba, anajua nyimbo za kusifu. Usikii venye anaimba hiyo wimbo vizuri. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu usafisha kabisa. Yani anaimba hiyo wimbo vizuri sana. And when you are listening to the voice, hiyo voice yake ni voice inakwambia ako na nguvu ingine. So kama huyu mwanaume anaweza kuwa ameokoka cha ukweli na akubali kumkubali Mungu cha ukweli, aseme hata rudi kwa shetani tena, huyu mwanaume ako na nguvu. He has a very special gift. Kama mumeweza kumwangalia mkaona, he has a very special gift yenye akiitumia vizuri hata ataregret ile miaka yenye amepoteza kwa uganga. Aseme tu sasa nimekubali. Nimekubali na nitakubali kabisa kuishi kwa Mungu. Guys, mtakuja kuniuliza. Huyu mwanaume atafanya kazi mzuri sana. Huyu mwanaume ataokoa watu wengi sana. Although naona Penina anaweza kuwa anacheza. Mimi sijaona the seriousness in Penina. Sijaiona, labda sasa akae hivyo hivyo aone uzuri na akose mganga mwingine. Lakini Penina, Mama Joyner, usiogope, choma hizo vitu. Hiyo kioo vujafuja irushe kwa moto. Ziombee kwanza. Ziombee kwanza, then usichome. Usiombe tu, usichome tu kama hujaziombea. Ziombee kwanza. Take your time, uziombee kwanza, halafu uzichome. Ndio ile nguvu itakuwa imevujika vujika. Guys, huu ni wakati wa wachawi kuokoka. Wachawi hawana nguvu. Wachawi ni wezi. Mchawi hana chake. Ni kuimba anaimbanga guys. So sijui we mwenye uko hapo unaangalia ati mahali tu naweza saidikia ni kwa uchawi, ni kwa waganga, umepotea njia. Rudi kwa njia za Mungu. Rudi kwa njia za Mungu ndio hata Mungu akuhurumie, akuokoe. Guys, I'm so happy to see that. Eh? Mama Joyner, I'm so happy, I'm so happy to see that the strength that you have. Aye. Uko na nguvu, umeteuliwa. Umeteuliwa mama. Na uzidi kukua hivyo. Uzidi kukua hivyo, Mungu akufiche kwake. Guys, kwa Mungu kuna raha. Kwa Mungu kuna raha guys. Kwa Mungu kuna raha. So watu waachane na hawa waganga. Watu waachane na hii uchawi. Sababu kwa Mungu kuna kila kitu. Chochote ambacho tunahitaji kiko kwa Mungu. So I don't know what you are going to look kwa wagangas guys. Tumeona hawana nguvu, wanatudanganya. Mnadanganywa na waganga. So wenye wako hapo wanaogopa waganga. Oneni hawana nguvu. Stand with God. Ufujafuje hiyo madhabahu. Ataachwa akiuliza, kwani unaombanga Mungu mgani? Kwani unaendanga kwa mganga mgani? Lakini kumbe mganga wako ni Yesu. Guys, mi nimesoma hivyo and I appreciate Mama Joyner, you are going far mama. I love you so much. Continue with the same spirit. Continue enjoying the fruit of the Holy Spirit. I love you so much. Bye guys. Let us meet to the next video.